Zaidi ya watu 15 kutoka katika kituo cha mafunzo ya ufundishaji stadi kwa watoto wenye ulemavu kilichopo eneo la Bweri nje kidogo ya manispaa ya Musoma mkoani Mara wamelazwa katika vituo vitatu vya afya katika manispaa hiyo baada ya kula chakula kinachodaiwa kuwa na sumu. Turejee tena kwake Agustino Mgendi.
Mkurugenzi wa kituo hicho Bwana Dennis Maina amesema watu hao ambao ni miongoni mwa watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali ni pamoja na walimu na watumishi wa kituo hicho, ambapo inadaiwa kukutwa na hali hiyo baada ya kula chakula aina ya wali na mboga aina ya cabbage inayodhaniwa kuwa na sumu.
Hao walimu na wanafunzi wote wameugua na wote walionekana kuwa na ugonjwa mmoja wa kuumwa tumbo, kutapika, kuharisha. Na baada ya kugundua hiyo hali tumewaleta katika zahanati ya AIC hapa Bweri Musoma, wote wamepata matibabu. Lakini tulichokigundua ni kwamba chakula walichokila kilikuwa kina sumu, na ile sumu sio kwamba iliwekwa, lakini walikuwa wamenunua chakula kutoka sokoni ambacho kilikuwa na dawa.
Baada ya kuwa nimemaliza kupima nimelazwa, ndio nikaanza kuona wanafunzi wote tulikuwa kule kuangalia, tuna mtoto mmoja huyo hapa nimelala naye na wengine hao hapo wawili na wote hao wanaume tulikuwa nao kwenye ziara, na kuna baadhi ya walimu nao wameugua.
Na mmoja wa madaktari wa zamu katika moja ya vituo vya afya ambapo wagonjwa wamelazwa, Dr. Wilson Omoro amekiri kupokea wagonjwa hao wakiwa katika tatizo la kutapika na kuhara na kusema kuwa inawezekana tatizo hilo limetokana na tatizo la kula mboga zilizonyuziwa dawa.
Tumepokea watu wane wakiwa na tatizo la kuharisha. Sasa katika kuwahoji hao watu wane, kwa nini wanaharisha, wakaeleza kwamba walipoenda kwenye mahafali huko Santa Anton, ikawa wamekula mboga za majani aina ya cabbage. Tokea hapo ndio akaanza kuharisha.
Kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Agustini Mgendi, Channel 10.